Halo,
Halo, halo.
waje buda?
Niko fiti mimi.
Eh, umepotea sana man.
Ai.
Darada ni gani?
Shughuli tu one two one two hivi. Hapa na pale.
Hii watu watu ndo nini? Hapo ndo pesa mnatoa. Hii shughuli watu watu inakuwa gani?
Wanasemaga tu shughuli one two one two na God mbele na waamini.
Hapa kule.
God manze.
Sasa okay, basi pesa mnatoa wapi? Hii shughuli watu ndo gani?
Pesa hupatikana ukitafuta.
Sasa shughuli wa Lakini okay, mnaona mkitupea shughuli ati eh
Si ndio sasa unajua shughuli usikie kwanza. Unajua shughuli nini nakufanya ufanye shughuli, si ni do?
Eh.
Sasa nini na sasa
Sasa si mtupe shughuli. Mbona nikikwambia unipe shughuli unasema ati ah, niko tu hapa ni God man.
si ni shughuli tu hapa na pale.
Hapana hapana, ndio shughuli gani?
Si haya ni God basi.
Yaani ati anafika tu hapa tunafanya watu watu vitu hizo vitu watu hapo ndo pesa iko.
Si ndio ni kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu.
Hiyo kidogo kidogo ndio nini? Ati hapa kule hapa kule tu.
Ni papa tu kule na pale.
Ah bana, mtu hapa tu ukweli yani. Unatoa pesa wapi? Labda lakini wiki yako imekuwaje?
Niko fresh. Imekuwa tu mshike mshike, lakini ni hivyo tu, niko tu sawa.
Mshike mshike aje sasa? Hii ni kushika.
Hapa na pale tu mboka, sijui nini. Sijui hii wiki tena imekuwa na pressure sijui ya Valentine, sijui Valentine.
Eh, Valentino.
Oh, Valentino ndo kusema wa.
Valentino inapea tu pressure buda.
Ai, pressure mimi sijai kubali.
Walai.
Ai, kazi gani?
Ai. Uko na Valentine kwanza? Okay, huwezi kuwa uko na Valentine obvious.
Bwana, yes, ndio. Sasa kama niko hapa.
Sasa kuna boys fulani nilikuwa nasikia alikuwa ako na pressure hii Valentine mpaka design mpaka anakopa do.
Unaona aje unaanza kukopa do?
Anakopa do, eti kukopa do si mbaya.
Juu ya Valentines.
Eh, anakopa do juu ya bambe dem. Ako serious?
Ai.
Ati mpaka sasa story ilikuwa hapa jati, alikuwa anakopa do beshte yake na beshte yake ako kichele. Beshte yake akamwambia akani hiyo reason mimi sikupatii do.
Hata mimi siwezi kupea.
Lakini mbona unaninyima yo?
Mbona nikupee?
Si unipe tu, si mimi nataka unisaidie do.
Ai, unajua hizo vitu za sijui tu unakopa juu ya uinvest kwa dem ni inakuwa ngumu kulipa.
Wewe nipe, mimi nitalipa.
Ai, hapana.
Ngoja shughuli zingine si unanipeanga?
Shughuli nyingine ya maana nitakupea.
Si unanipea? Si unipea tu hizi ni shughuli ya maana kwangu.
Sasa like lakini sasa like mbona nikupee do juu unajua juu ya dem mbona?
Shughuli yako ni dem ama shughuli yako ni unisaidie do?
Hapana.
Wewe kile nafanyia ngoja.
Hata mimi nikijua ni ya dem unapelekea dem.
Eh, sasa mbona uninyime na nakuuliza, mbona unaninyima?
Si wallahi sikupei. Wait a minute. Ama unajaribu kuniomba do?
Zi, ndo nakuulizaje?
Ah, no.
We anacheka tu kwa shoes za huyu jamaa. Sasa nimekuja huko bado unaninyima juu ya?
Hakuna. Siwezi kupea juu ya dem.
Eh, eh, nataka kupelekea mama, nataka kupeleka mama nini date.
Unaniomba do na unaniambia eti ni ya manzi. Na unaniambia ni ya manzi. Ai.
Zidi hapo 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 dhiriki haraka haraka.
Acha nikwambie bana.
Mm.
Mimi siwezi kuwahi.
Ah, sasa ngoja.
Lakini kama ni wife, kama ni mtu tu mmekaa tu na yeye like ni couple, mmeamua tu ikuwe tu familia.
Mm. Eh, eh. Hata kama ni demu yangu, wewe unisaidie do.
That's fine with me. Ai.
Shida yako ni vile natumia do ama shida yako ni do kunisaidia?
Ai, siwezi.
Shida yako ni do irudishwe, si ndio?
Siwezi, siwezi.
Sasa nimekwambia ah, nisaidie date 14. Ah,
Mimi siwezi, enda utafute kwingine.
sawa, nisaidie date 14. Nitakurudishia next week Saturday.
Date what?
Mbona unaninyima?
Kwani lazima ikuwe date? Mbona hujai niomba siku ingine juu ya Mbona hujai niomba siku ingine eti ni ya dem?
Juu nataka mimi nakupea reason. Ni sawa, nataka mimi nakupea reason juu ya dem.
Mbona leo imekuwa 14 eti sijui kuna pressure sijui ya Valentina sijui nini nini.
Eh, ni sawa, sijakataa ni ya dem. Mbona unaninyima do?
Kupei.
Mimi naona tu mnakopeshanga mtu do. Ati kwanza mnyakufanyia nini? Mam, si unipe tu pesa kaenda fanyia shauri yako.
Ai. Kwanza tarehe 14.
Ngoja, wewe unanipatia pesa nikalewe.
Acha nikuulize swali.
Eh.
Mbona tarehe 14 iliwekwa color red? Juu ni red flag. Kwani ni nini mnataka kuambiwa tena nyinyi watu?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Eh?
Eh.
Eh?
Au shishi ati juu ni red flag.
Ai. Kwani ni nini?
Zi, ngoja wewe nikuulizaje? Kama nataka kunisaidia hapo 5K, nenda nikalewe. Utanisaidia?
Hapana.
Sasa jua nini?
Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
Mm.
Mimi kama ni best yangu, naweza kusaidia ku build up.
Mm.
Unaona?
Eh, sawa, sijakataa.
Sasa siwezi kupea do ufanye vitu negative.
Vitu negative aje? Siri zangu ngoja, am I not a grown up?
Sasa acha, yes, you are a grown up.
Yes.
Yes, I get it.
The decision ya hiyo do ukinipatia, si decision yangu.
Sasa usikie kwanza.
Eh.
Tena wewe unaongea sana. Tutulie, uko na pupa.
Yeah, tunashangaa unaninyima do jua nini? Hebu kwa nipatie do.
Jia dem, sikupei, sikupei.
Eh, nipea do man.
Acha nikuulize swali. Eh?
Eh.
Umeniomba 5K.
Mm.
Sasa huyo dem hujui kama una invest kwa dem like unasema like eti huyo atakuwa mama.
Sawa.
What anything happens.
Uh-huh.
Usha invest.
Uh-huh.
Kila siku Yaani na kwanza hata ni dem anakupea pressure juu ya do. Acha nikwambie mzee, acha vitu ingine ikupee pressure, si dem. Hiyo si basic ones mzee.
Sasa mimi sijakuja unipea advice.
Ah, si advice, kupea advice.
Mimi nataka unisaidie do, nipeleke mama date.
Lakini sasa mbona? Haya. The fact is sikupei do upelekee dem.
Bana, nisaidie do.
Sikupei. Fanya kile unafanya.
Sasa ngoja. Nyi mbona bana. Nyi ndio watu mtu yuko mpaka do unaanza kumuuliza nya nini kwanza?
Haya. Sasa nikuulize, si utafute basi hiyo do?
Ndio nimekuja kwako.
Haya,
Nimekuja kwako nikopeshe do.
wewe jitafutie do umpe manzi yako.
Do yangu imekwama mahali, nisaidie do na kurudishia.
Hapa. Madem, mimi pesa yangu si ya kupeana madem.
Nyinyi ni wewe mchoyo bana.
Acha tu nikuwe mchoyo.
Bana, nisaidie do.
Acha tu nikuwe mchoyo. Acha nikuwe mchoyo.
Nifurahishe mama.
Ah, hapana. Hatuko hapa kufurahishana. Si, wewe unataka kumfurahisha lakini mimi kama ni si nimekwambia simple, kama ni familia well and good.
Ah bana, wewe nisaidie do, cheki. Kitu nitafanyia hiyo do ni yangu. Ngoja, ukinipatia do ngoja, sawa.
It doesn't matter.
Bank ikienda kukupatia unasemanga inakuulizanga utafanya nini hiyo pesa?
Hapana, iniulizi.
Haikuulizi, si ndio?
Eh.
Exactly. So hata mimi hufai kuniuliza nafanyia nini. Unafaa kuniambia aje uko nao ama una?
Sasa unaona kuna lebo inaandikwa hapa KCB ama Equity ama DTB. Are you seeing any logo of a bank?
Bana, watu kunyima unataka kunyima do.
Sasa by the way uko na idea, fanya aje? Twende tu kwa branch yote tu ya bank uchukue hiyo loan. Ni 5K. Unaweza pata.
Sasa kuliko niende huko process nini nini, oh KRA.
Sasa sikupei jamani, sikupei.
Wewe unataka tu kuninyima.
Na wewe kwenda huko.
Wewe unataka tu kunyima msee. Lakini nako kwa kweli hata mimi siwezi kusaidia mtu jamaa.
Nimekunyima.
Siwezi kusaidia tujue watu furahisha dem.
Ah.
Kupatia do furahisha dem nao yeye siwezi hata mimi. Like ufai kuwa kwanza kwa uko na huyo msichana kama una do.
Ah. Kama mjaoana, like kama mjapelekana home. Hiyo ni nonsense.
Hata ufai kuwa na dem kama una do.
Eh?
Ufai kuwa na dem kama una do.
Lakini hey, msee, hawa wasichana watatuonyesha mambo.
Unaonesha mambo.
Ah, watatuonyesha mambo.
Vijana wetu wako na pressure huku nje kaa ghasia. Kuna story fulani nilikuwa nimecheka.
Ah. Mara unajua kuna incident tu ilinihapenia tu hivi juzi juzi. Nimekuja tu nikasema, ah, acha tu ni let me just chill kwanza.
Acha tu. Hebu tupe story.
Na story ya nini wewe?
Tupe story, story gani hiyo?
Ai. Ai, story gani?
Tupe story. Sasa ni nini sasa? Wase wanataka kujua story ni gani?
Ah, ndio hiyo ni ya siku ingine. Walai. But si mbaya though, si eti ni story mbaya.
Kuna mzee yako hapa hivi alikuwa na watoi na budake.
Okay. Aha.
Sasa useme uko na watoi. Budako anashinda akikwambia huyu watoi si wako, huyu watoi si wako. Baba tu uko tu sawa nao.
Baba yani aha.
Budako sasa uko na watoto. Budako anashinda akikwambia ah, watoi si wako, ana feel tu si wako.
Si wako. Aha.
Uko tu like ah, ni sawa, mimi sina shida. So budako enda chukue mtoi wako nenda fanya DNA, then akuja kuletea results.
Aha.
So msee alikuwa amekula moto mbaya.
Sasa mwenye anasema baba watoto.
Baba saa watoto.
Aha.
Amekula moto sana.
Aha.
Anaambia mzae, mbona unataka kufanya DNA behind my back?
Aha.
Wewe una feel kama kuna makosa hapo?
Kuna makosa.
Makosa?
Sasa mbona mzae kama sina shughuli, si wachane tu nayo. After all ni familia yangu.
Lakini hizi mi hawa wajukuu si wangu.
Ni sawa to a point, but una right ya like unaanza kuchukua DNA.
Hawa wajukuu si wangu eh. Huyu mzee
Sasa mbona?
ndio nataka nikushow maana wewe watoto si wako. Ah, si wako hawa.
Ni sawa, si wa wewe kama umekataa si wajukuu wako.
Huyu naona John, hii mapua si yetu. Hii familia tunanga hii mapua.
Lakini Wakenya sasa mapua ina define aje mtu?
Yaani hii mapua hii si yetu hii. Hii mapua hata hii tabia si yetu.
Eti mapua ina define kaa wewe ni wa hii familia.
Hii tabia hata huyu mtoto si wetu huyu.
Wewe ni kali.
Na mimi tunaona DNA. Mimi wala hata mimi naona kama kuchukua.
Ai, kwenda.
Mimi mtoto wangu nampelekea DNA usikii.
Lakini acha nikwambie ndugu yangu. Ona siku hizi hii phase tu ya hii 2026. Hai. Nimejionea kama mambo ndugu yangu.
Rada rada.
Unaona hii wiki tu, hii tu wiki ya Valentines. Hii tu wiki. By the way, wiki imekuwa na vitu mingi.
Depend, na depend.
Unaona vitu mingi hapa na pale.
Vitu in terms of hapa na pale, hapa kule, vitu watu watu.
Sijui kukongewa, kukongeana, kushikwa, sikia kushikwa, sijui kuna jamaa anashikwa huku na girlfriend wake akidhomboza ndio.
Na amegongana na
Hiyo scenario ulicheki?
ai bebe. Ah, nilicheki, nilicheki, nilicheki.
Hata kama si tuko Kanairo pia,
Nilicheki. Oh, chezeni chini, chezeni chini.
hata si cha kucheza chini. Hata girl dem, kuna vitu tu zingine unafaa kujionea tu ujinyamazie saa zingine.
Ngoja kwanza nikuulize, demu anafaa kuangalia simu yako?
Ah, hafai.
Mbona?
Hafai.
Mbona anafaa kuangalia simu yako?
Sasa kama we are in a relationship, kama tuna date, si cha kuhide.
Kama mna date, una hide nini?
Kama mko relationship, kitu ya kwanza you trust each other, right?
Sawa, sijakataa, ehe.
Si ndio? Lakini sasa mbona hata kama oh, mbona uangalie simu yangu? Mi kama sina shughuli na yako, mbona ukuwe na shughuli na yangu?
Juu mimi na wewe tunalala uchi. Kama tunalala uchi, hii simu mbona nisiingie kwa hii simu?
Wewe kwenda huko. Ufai, mbona uangalie tenje yangu?
Si cha insecurity, juu nataka kuona.
Hapana. Mi kama si, okay, the rule is clear. Mi kama sina shughuli na simu yako, ufai kuwa na shughuli na yangu.
Niko na yako, niko na shughuli na hiyo yako.
Hapana aje?
Juu nataka kujua mnaongea na nani huko.
Haya, wewe shika simu lakini ukipata chochote shauri yako.
So sasa unaona, sasa wewe kuna kitu unafanya behind her back na ndio hutaki auze simu.
Ah, not behind my back.
Kama uko clean na uko honest, hii simu hata ifike na password.
Mbona yake inakuwa nayo?
Ndio maana nasema kasi simu mtu anafaa kuangalia.
Haya.
Partner anajua password.
We yako iko password iko. Alafu so like
So like mimi nasema aje? Tuweza tuangalie simu.
password, hapana. Password hata
Ni ngoja, ni imetuleta pamoja hapa. Ni simu. Ni contract tumekuja hapa tufanye ni contract hadi kuna boundaries.
na kwa nikuulize. Unajua kuna there is two different things hapa. Kitu ya kwanza, hapa tuko kwa mapenzi, hatuko kwa simu.
Na sikatai, na sikatai.
Eh. Kitu ya pili, we are in a, tuko tu kwa mapenzi.
Lakini Ehe.
So like there is no reason at all like unafaa kukosa kunitrust.
Okay, is there anything you're hiding?
I'm hiding nothing.
You're hiding nothing.
But lakini
Na mbona hutaki niguze simu? Mbona nikiguza simu unakula moto?
acha nikuulize swali. Kama mimi sikupei red flag. Eh? Sijai kukuonyesha madhara. Asikia, sikiza.
Ai, ngozi ya kondoo ndo umevaa kila siku unachukua mpya pale Gikomba, ngozi ya kondoo. Unafikiri mimi nitakufia hiyo?
Usi kwa mitumba ndugu yangu.
Ai, ngozi ya kondoo tu ndo unavaa daily huku.
Lakini mi hata hufai kushika simu yangu. Ya nini sasa?
Is it a red flag?
Mbona ushike simu yangu?
Juu unataka kushika. Yaani sijui kama una get point. Kuna boundaries kati ya mimi na wewe. Okay, si kati ya wewe na mpoa wako.
Si tunaheshimiana?
Kuna boundaries.
Si ndio hiyo bana?
Ati like ikifikanga hii point usiguzane vitu zangu. Na ikifikanga hii point kuna hiyo
Bana, unajua kuna ile privacy tu mtu anakuanga nayo hata wewe.
privacy aje sasa kwa relationship?
Sasa simu gadget.
Na nakuuliza aje privacy not unless ikuwa ni business.
Simu unajua imebeba vitu mingi sana.
Kama mbona
Lakini acha nikuulize, acha tu nikuulize. Eh? Mimi hata in fact sijakuoa, wewe si bibi yangu. Eh? Acha tu tukue realistic.
Sawa.
Uanze kushika simu yangu, uanze kunisomea kama mtoto. Aje?
Sasa okay. Okay, hatujaoana, si ndio?
Twendeni.
Lakini mnakulana.
Eh. Sikatai kama si tunakulana, yes.
Sasa lakini hujaoana.
But hatujafika.
So ngoja hiyo limit ushapita ya kukulana kama hujaoana. Lakini sasa hutaki niguze simu yako kama hujaoana.
Hapana, uko wacha nikwambie kitu.
Ah, we.
Wacha nikwambie kitu WC. Uko na right. Sasa tukiwa kama tumekuwa hasa couple, unaona? Uko na all right.
Already saa hizi tunafanya couple things. Ni venye tunafanya couple stuffs, couple things. Na ndio maana saa hii mimi na wewe
Unajua mbona watu hawarashiki to marriage? Eh?
Jari.
Because we want to get the real you.
Sasa the real me nataka kuwa transparent. I want to know everything you're doing and everything I'm doing, we know. I want to know you inside and out.
Ah, kema
Si face unakuja kuniwekea hapo kwa nyumba. Huko nje wewe ni malaya. Huku unakuja hapa hivi ati kuniambia ati yeye nini?
si cha umalaya.
Leta hiyo simu yako. Kama una kitu una hide, fungua hiyo simu.
Ah, kemi sifai like ufai kushika simu yangu.
Fungua WhatsApp. Kwanza kuna msee mpaka ameweka hata lock chat. Unaniambia nini wewe?
Kama sina mi hata by the way sikuwa naekaga nini WhatsApp yangu eti nini. Hii password sijui fingerprint ama nini. Sijaiweka hiyo shit. Sijawahi.
Jai aka. Na mbona kasika demu yake kuuza simu?
Sijaiweka. Sasa mbona ushike?
Yule jamaa.
Mbona tu?
Huyu jamaa haelewi point.
Bwana, wewe tu niite sielewi lakini whatever.
Watatu tu kujifanya tu sumbua.
Bwana si sumbua.
Na unajua tu ukweli.
Si cha usumbufu hapa. Lakini hufai kushika simu yangu.
I guess mtu anafaa kushika simu yako.
Hiyo ni wewe. Unajua hatuwezi fanana wote.
Wacha ashike simu, wacha ashike simu.
Hatuwezi fanana.
Wacha ajue kile anataka kujua.
After akijua na akijua.
Wacha nikwambie. Si hapo ndo tunajua.
After amejua.
Nikijua siko peke yangu. Utaniletea kaswende ndugu yangu. Uniambia nisiguze simu.
Ah, utaniletea kaswende.
Haya, okay.
Utaniletea kaswende. Lakini acha nikwambie, Spotify inasema hii wiki ya Valentines 2% of people pale Spotify wanasikiza tu ngoma za heartbreak. Ni mbaya.
Eh, si ndio ni mbaya vile inafaa.
Ni mbaya.
Eh, vile inafaa. Nilikuwa naona huyu Russian guy, huyu jamaa amechachisha ndugu yangu.
Wewe mbrashe. Mimi nawaambianga mkiona ngozi ya wazungu mnafikiri hata uko na pesa.
Bana, watu wanateseka huko nje nyinyi.
Siko nini, lakini siko nini nimetaita Africa sijui tunakuanga nama.
Kaa tuna
Ukishaonanga tu mlami unaanzanga kuona hii ni do.
kuona hii hapa ni ganji. Ah, hapa natoka block.
Hii ni do.
Wallahi.
Kwanza hey, lakini by the way huyo mrasha mimi amenifunza kitu. Si lazima tu uko ununue kila pesa ndo ukule.
Ndo
Hii kitu hata kama unaweza patana nao day one ukule.
ai. Hujaifika hapo.
Ah, mimi mrasha amenifunza. Hizi standards za wasichana wanatuwekea huku.
Hujaifika hapo. Lakini acha nikwambie.
Ah, wasichana ni cheap.
Unaona mimi saa hii kwenye imefika na hii kind of shit relationship. Ah, is either you
Mpaka umeita shit. Kwani umefanywa nini?
sijafanya kitu.
Umefanywa nini ndugu yangu?
Sijafanya kitu.
Wamekukosea wapi?
Sijakosea mimi.
Umekosea nani? Mpaka umeita shit, imekuboa mbaya.
Ah, hapana, hapana. Hey, nimekuja tu yani mtu tu amekutafutia tu makosa from nowhere. Anakuuliza explanation na yeye ndio umejitafutia makosa.
Lakini mbona beat behind the bush? Tupe tu story direct, watu wajue. Sasa unanipea story mimi sielewi.
Hapana. Lakini so, nimeboeka tu nayo ski.
Lakini mimi na feeling hii, mimi na feeling hii, kama umedate na msee sana una feel umechoka, hakuna haja utafute excuse.
Nimeboeka tu nayo.
Mwambie tu like
Ah, ah, si hata hivyo, si hata excuse. Si hata kama eti mmechoka na msee.
kama hiyo yako vile unasema ati msee anakwambia utafute explanation na kutafuta makosa.
Ah.
Mimi na feeling wewe kama una feel umechoka, usishinde ukitafuta makosa.
Na mimi. Eh, we tu sema.
Wewe tu niambie hii contract imeishia hapa.
Eh, wacha tu ikue what it is is what it is.
Wewe songa.
Yeah.
Juu watu
Alafu kama kuna ufala ingine, msee usizoee kuishi na watu. Wallahi, hata kama ni relative.
kuishi na watu waje.
Ma relative ni
Situambia jua kuishi na watu.
relative ni maumbwa. Acha tu hiyo story. Hiyo sasa ni mimi hiyo.
Sasa niambie relatives walifanya nini?
Ai, acha nikwambie hii story. Sasa nakuwa na cousin. Hata kama ananiona sikuogopi juu umenifanya mbaya. Kuogopi. Juu anakuwa kwa hii channel yetu. So like sasa msee, wewe tu ni brother yangu. Okay, we are very close cousins. Seti hapana, very close.
Si wale makuzo ya kutafutiliwa ati shosho yako kazini yako
So msee, kumbe msee anakuwa na jealous behind my back. Na mimi sijai notice.
Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
Sijai jua.
Acha nikushow, ushaisikia unaona?
So like huyu msee hajaitaka tu mazuri kwangu, unaona? Okay, hata hatukuwa tunajuana by then, like hatukuwa that so close, you see? Tumekuja tukakuwa close 2021, to make it funny.
Hapa tu juzi tu.
Juzi tu.
Ah, wale makuzo unawajuanga mshakuwa wakubwa.
So like unajua kwao ni mbali, kwetu ni mbali. So like hata tukiwa wadogo, like tulijuana tu tukiwa wadogo, lakini after that hatukuwahi grow na wao, unaona?
Oh. Hamko ipatana.
Tuka disperse. Sasa tumekuja tu tukajuana hapa hii Nairobi tu 2021.
Ah, nyota sasa nyota ni wakubwa.
Sasa we are grown up. Sasa mi tu naenda tu na vibe yangu, mi niko saa nipatana na kuzo nini nini. Okay. Ikafika point ilikuwa 2020, hiyo tu 2021. Sasa si huyu jamaa anakuja kwangu tuna chill. Kumbe huyu jamaa tu kumbe ananichunguza. Mimi hata sikuwa najua mtu ananichunguza. Ananichunguza, ananichunguza. Kumbe by then nilikuwa na manzi. Hiyo 2021.
Niko najua a girl must be involved.
Sikia, usikie.
A girl must be involved in this.
Usikie kwanza story. Hata acha niongee kitu initoke leo.
Okay, kutoke. Okay, kutoke.
Sasa by then nilikuwa na manzi. Sasa in that scenario huyu manzi alikuwa tu anakaa Nyeri. So like udem alikuwa anakuja sometimes weekend, tuna chill na yeye over the weekend ama hiyo wiki anarudi.
Naenda kwa mashughuli zake. Ka happen hivi one day huyu jamaa akakuja akapatana na huyu dem na alikuwa na na nilikuwa nishamuintroduce huyu dem kwa huyu jamaa.
Kwa nyumba yako sasa. Kwa
Sasa si wakabond hivyo tukajuana, si sasa si ni bro. Ikafika tu mahali, si tukaongea tukaongea tukaendelea hivyo, ikafika point huu chali sijui akamfolia udem kind of uski
kuzo yako sasa anakufia dem yako.
akakufia dem yangu, unaona. Sasa si mimi nika notice na mimi nikacheza chini. Nicheza chini, huyu jamaa akaanza kumpea ule dem maneno like sijui mimi ni mtu bloody fucking, mimi ni mjinga.
Hao naona machali huu sema kuchoma picha sasa ndo apate.
So huyu jamaa ananichomea picha, anachoma CV. Sasa si dem like ananiuliza, "Hey, hii maneno natoa wapi yote?" So like sijui ina happen hivi nini hivi hivi ime happen hivi. Sasa mimi nashindwa. Si story yake huu cousin yake peke yake ndio anajua.
Kazini yako.
Ndio anajua hii story. So like ika happen aje imefikia huyu dem. Sasa mimi sinaga hiyo kitu ya kukuficha like eti okay, nishajua. Acha tu nikanyage nijifanye mjinga. I'm not that kind of a person.
Peupe peupe.
Wacha nikuface.
Andika kitu.
And what position are you at me in that relationship? Uanze kumexplainia udem.
Vitu zako.
Sasa inakuhusu na wapi?
Na ndio maana nilisema kwa ile story, weka bibi yako mbali na mandugu zako bwana.
Wallahi nayo ni ukweli. Si hata kukuliwa, hata hii kwa story ya kukuliwa, si kukuliwa.
Tutakukulia. Oh.
Lakini sasa mbona like kuingilia affairs yangu? Ha? Mbona uingilie tu affairs yangu? Then that is not, hata hiyo haikuniuma. Mimi tu nilimuuliza, "Hey, rada." Alafu hapo nikamnyamazia. Kumbe akaona nimemnyamazia, akasema labda mimi nimejaa. Mimi tu nimetulia. Sasa akaenda home. Sasa akaenda home hapo sasa ndio alinichafua roho usikii.
Kwani rada.
Fika home sio usikii. Ai, ile mavitina iliendelea huko. Lakini mwanaume uko na ai. Mwanaume unakaa tu mwanadem tu aje.
Fungua roho, fungua roho.
Unasengenya ndugu yako mwenzako huko uko na vitina mingi, wewe tu ni mama. Na hujai change. Hujai change. Wallahi hujai change. Siwezi hii kitu imeniboa usikii.
Nasikia tu kuongea kila shaka kaka nafaa kuongea ni nyamazi.
Wewe ongea, wewe bonga, si tunaongea.
Lakini kwa kweli changu show, sasa kuna kwa watu wezi kusaidia sana kwa hii life. Wanasemanga ni relatives.
Hiyo nayo ni ukweli, hatusaidiani na mse.
Hata nyeri stranger mjuane kuliko ndugu.
Kila siku tu ni bana.
Watu kwanza kuna story nyingine nilikuwa nasikia,
Oh jamani. Alafu acha hivyo. Yaani huyu jamaa ako na hiyo jealousy hadi anachomea ndugu yangu mkubwa. Unaona? Yaani huyu jamaa tu ako na jealousy na sisi.
Konga hivyo kwa relatives they have that thing.
Kusema tu ukweli. Sasa usikii huyu jamaa alienda home. Hey, ndugu yangu, ile CV iliachwa huko nyumbani.
Relatives ni malaya huyu.
Sema ni malaya, sijui anapenda sherehe, anapenda pombe, wanawake ni kibao.
Lakini si ni sawa, si maisha ni yangu.
Si ni maisha sasa.
Kwani sina ID.
Ai. Wewe bwana unilipii rent, unilipii bills.
Lakini bwana, bora shughuli zangu zinaendelea.
Huwezi ishi kwa maisha yangu bwana.
Bora shughuli zangu zinaendelea.
Wewe kwenda huko.
Sasa
Na hii story in fact ni yako. Sikiza. Uache umbwak ni uache ufala.
wewe hizi upatanisho.
Si upatanisho,
Hizi gidi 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 gidi.
siwezi taka patanisho. Kwenda huko.
Gidi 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 gidi.
Kwenda huko. Kwanza
Nyahunyu nyahu nyahu.
unaona machali wanakuja behind ya back alafu wana clout chase dem wako. Sikia, wana chase dem wako, anaanza kukuambia vitina, anaanza kuambia dem wako vitina yako. Kwende huko. Wajinga nyinyi.
Ukionaga bedhe unajiita bro wa mtu. Lakini kwanza demu yake ashakubamba. Basi bro.
Hiyo si bro.
Basi bro. Kitu ya pili, ukiona inafika point hata demu yake kuna swali lingine inakaa critical sana na uijibu ina negative way kuchomea ndugu yako.
Man.
Basi bro. Ukiona inafika mahali umekuwa close na bibi ya demu yako.
Si ndugu.
Basi bro. Ikifika mahali unachomea ndugu yako kwa familia, Wewe si ndugu.
Wewe si ndugu, wewe ni umbwa tu.
Akija kushow relatives pia, some relatives wanakuwa na shida tu ya akili.
Ah.
Kuna saa ingine kwa tumecheki hapa hivi na Nairobi Gossip. Jamaa, anko yake sasa alimaliza kampo, sijui ako na hiyo ma degree stuff. Anko yake anamwambia aje, sasa unanitumia hizo details zako, hizo ma documents, hizo stuff, nikutafutia kazi. Ah, huyu janzi akomficha.
But then niliona hiyo stuff.
Aambia, wewe anko peleka huko ujinga bwana.
Peleka ufala huko.
Peleka huko mafia. Hivyo ndo sasa alikuwa na ndugu mkubwa alimaliza shule na first class. Na mpaka leo yako impatia job na ndugu yake tu huko nje na hustle.
Bana.
Alimwambia bwana cheki anko. Peleka ukumbafu huko bwana.
Ah, kwenda na.
Mimi sikupea certificate zangu.
Lakini hawa relatives ni hawa watu hawakutaki. Wanajifanya wanakutakia lakini hawakutakii.
Ai, wengine ni wachawi. Lakini nakwanga hivyo by the way.
Hawakutakiagi, kusema tu kweli hawakutakiagi.
Ile time tu itajipa. Ah, wanajifanya wako close.
Ndio utajua.
Wanajifanya wako close. Na wewe kuna nilijua utaenda mbali.
Si hata close.
Nilijua utaenda mbali wewe.
Hata ndio wanaongeza jealousy, wivu, yani usherati, yani kila kitu.
Bete
Si eti hata watakuwa close.
hata Nyeri hiyo design yako Kisii, hata Nyeri design yako Kisii wanakurogaga, unaka ukijua ni wao.
Ah. Mimi wacha nikwambie. Unaona hii Nairobi? I've got a friend. Huyu jamaa tulipatana tu hii Nairobi. Lakini huyu jamaa, huyu ni ndugu yangu bwana.
Kuna mandugu. Acha
Is like a real blood brother. Usikii.
ni heri watu mlipatana nao. Watu wajui background yako.
Hata naweza mtaja huyu msee. Huyu msee bwana, huyu jamaa ako sawa, acha
Nilikwambia gidi gidi gidi.
Huyu jamaa hata kama ni ngumu aje, hata ni saliti.
Haezi. Hao ndo mandugu.
Hawezi.
Hao ndo, lakini pia watu kila ai, sasa mimi nakusema tis tis baka kama
Hawezi. Anaona kwa mjinga. Wewe ni kumbafu. Wewe ni umbwa tu na wewe. Kumbe uko kwa hii mix. Oh, fuck.
ndakusema, ndakusema, ndakusema.
Kumbe uko kwa hii mix.
Asio kwa hiyo mix, sio kwa hiyo mix.
Najuaga tu wewe ni mjinga. Kumbe hii story ni yako. Kumbe ni wewe nimekuwa nikiongelea. Kumbe ni wewe. Iti confession.
Acha niseme alifanya na nilimwona hivi nikamrecord.
Ali unasema nini? Ai?
Tumekuwa naye hapa jana na dem fulani hapa.
Ai? Sasa ndugu yangu.
Wametongozana. Lakini nilikuwa nimesema kwa story, nilikuwa nimesema kwa story niko kadi.
Sasa ndugu yangu.
Nilikuwa nimesema kwa story niko kadi. Iko hivi madem. Ndugu relationship yako, ndugu yangu, relationship yako hiyo hainihusu. Dem, ndugu yangu akikucheat, that is none of my business. Hiyo hata sikuona. Mimi ni kipofu. Lakini wewe ukicheat, ai mimi nakusema bwana. Msichana akicheat lazima nikuseme kwa ndugu yako.
Hiyo nayo ni kweli.
Hiyo no lazima nikuseme.
Hiyo nayo.
Hiyo yani ndugu yangu akicheat hiyo sikuona.
Lakini hata unajua zingine sisi wanaume tunachitiki like si kwa kupenda kwetu.
Sasa ndo kusema nini?
Unaona aje? Okay. Sasa hii scenario
Ili bidhaa sometimes sikutaka kwetu.
si kutaka kwetu, I'm serious by the way.
Sikutaka kwetu.
Sasa usikii pale shule you've got some friends. Sasa in one way or the other, si mumepostiwa kazi mbalimbali, you're like then ikafika a point ule beshta wako fulani akapata kazi, yani like si hata amepata errand kwenye huko, aya cross kwenye huko.
Ya kuja
Sasa juu anajua tu uko very sure, ako tu very sure like huyu haezi ni hata lazima tu tupatane, unaona?
huyu hawezi, hatuwezi, huyu lazima tupatane huyu. Siwezi rudi kazi ya kumuona.
Sasa like nisukumia simu. Arif iko hivi na hivi. Nakuja hivyo.
Niko area kwako, tokea.
Sasa fanya aje? Wewe fanya aje? Nikifika ndakubanja, si ndio? Si best anafika. Sasa kufika anafika jioni msee.
Ameshafika.
Ajui hii place poa. Yaani ni shughuli tu imemleta. Lakini sasa bad timing. You see?
Yaani ni lodging analipia na ngono.
Yaani so unasikia
Hey, jamani.
sasa anafadhalisha niko na best yangu. Acha tu niende nilale kwake.
Acha nimsumbue kidogo.
Sasa nilale kwake kesho mimi naraukia shughuli zangu kama nimeishia.
Kisha niraukie. Nimezidi.
So that is when mnakuja sasa like
Kaa chapo, umekuaje, mboka ikoaje?
siku mingi jo. Yaani cheating sasa imetokea wapi?
Hamkufanya kitu kwa hiyo.
Si hata si wacha leave alone story ya kufanyana.
Okay.
Kwani kufanya kudinyana kufanyana? Si wacha hata na hiyo story ya kudinyana ama nini. Akili nasema kuna ile mentality ya like inakaa like kuna kitu cha happen.
So like you are just vibing.
Watu uko hapo tu vibes yani.
You are just like, yeah, yani ni best tu yako, alafu ni mtu mlikuwa tu like close, like kind of.
Ah, umekuaje mboka eh.
Alafu she's of, yani ni the other gender, ni dem, tuseme just for instance.
Obvious.
Sasa hamjakuwa
Obvious. Sio just for instance.
mkiongea.
Yes.
So like venye tu shughuli imetokea, that is where she popped up.
Ndio mmepatana.
So like si ati mliacha kuongea juu ya ubaya, hapana.
Ile tu long distance type of shit, busy busy.
Like tu yes, unaona. Sasa hapo kuna kucheat. Unajua kucheat inakuwa na process.
Kucheat ndio umeamua hii inaenda kugonga. Usha make decision from word go.
Alafu like una simp huko ma DM sijui unakatiana.
Yeah. Ba, sasa but ndio cheating.
Hiyo ndio cheating like sasa.
Hii ingine tu ya kujileta. Yaani hii si kwa hata I was not there.
But anyway, we listen but we
I was not there. Like nilipewa, utapewa nyama useme unaumwa na meno.
you see ati
Utapewa nyama useme unaumwa na meno.
lakini Valentines, hii Valentines imekuwa Valentines.
Imekuwa na mambo. Alafu kuna kitu nimekuja kulearn about Valentines nowadays.
Kuna watu wanalia, kuna watu wanacheka
Siku hizi Valentines imekuwa ya madem.
ya madem kind of.
Yaani imekuwa ni kama Women's Day.
Hata nyinyi madem kwendeni huko. Kwani iliandikwa wapi ni ya madem?
Valentines siku hizi ya watu wanapendana, ni kuhusu wewe chali kuoneshana unapenda mtu. Kuprove point.
Tuweke dem yako priority.
Kuprove point. Na hiyo kitu yani mpaka inanichachia hata mimi. So siku hizi hata mwanaume upate gift, ni wewe lazima ugift.
Bana. Ama gift yako ikienda sana, socks ya 30 bob.
Hata hakunanga. Wewe fanya aje? Abuka ukose hivi vitu Valentino ukose kugift dem. Uone. Siku hizi imekuwa Valentine ni about men gifting ladies. Na siku hizi Valentine's imekuwa ni about showing off like uko na do ngapi?
Okay. But si kwa ubaya, mi by this sijai experience Valentine.
Ngumu hivyo. Ni mbaya.
Wallahi sijawahi.
Ni mbaya. Ni mbaya. Because mimi sielewi point ya kuonesha kupea mtu ati money bouquet.
Sasa kama unapenda mtu, si Valentine's is every day, si eti imeanza leo ama ni kesho.
By the way, Valentine's are for by the kwa every day.
Si ndio? Kama unapenda mtu si eti lazima eti ifike siku fulani kuonyesha nakupenda.
Hiyo siku Valentine ndo nini? By the way, facts.
Kama mapenzi iko iko bana.
Kaa iko iko.
Kama hakuna hakuna.
Kama hakuna, hakuna.
Enda upende mama yako.
Hey.
Nini ai?
Sira bwana.
Siasi.
Sira bwana. Hey.
Hapana, si ni ukweli.
We, check my check podcast manze.
Imekuwa true sana.
Imekuwa ngori.
Lakini bana jo.
Msubscribe guys. Msubscribe.
Lakini ujinga ujinga, to big up man.
Big up ama tu.
To big up. Ai, ni uelewi hapo.
Unajua big up inakuwa big up yourself man. Au wala yaani ile kukusamia mtu. Sasa kama msema kufanya kitu unamwambia big up yourself.
Kwa tu mwanaume.